Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia ugonjwa ambao kwa kimombo unajulikana kama avian flu. Kwa Kiswahili unaitwa nini? Homa ya ndege.
Homa ya ndege. Homa kali ya ndege.
Naam, tuko na wataalamu studioni ambao wanajibu maswali yako kuambatana na mkurupuko wa ugonjwa huu ambao umeripotiwa nchini Uganda na katika mataifa mengine 40 ulimwenguni, na jinsi ya kujikinga na kuwakinga mifugo wako. Na tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Joseph Sidani ama ni Sindani akiwa Nakuru County. Hujambo?
Sijambo Zubeidah, habari ya jioni.
Salama, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako kwa wageni wetu ni lipi?
Kwanza wageni wetu, habari ya jioni.
Hatujambo.
Na mie ni Sindani Joseph, mkulima anahitajika.
Naam.
Mwaka jana nilikuwa nimefuga kuku hawa wanaojiita kuku neta. Nilikuwa na zaidi ya kuku 250. Na walipoanza kudhoofika mwili walikuwa na teremsha mabawa. Na kisha tena unapata shingo lao lilikuwa linapinda, ni kama wanatizama mwewe juu hewani, lakini bado wanazunguka sehemu moja. So nilipotembea katika duka la kuuza madawa, niliuziwa madawa aina 6. Lakini sasa nao hawakuweza kubashiri ni ugonjwa upi ambao ulikuwa umewaathiri. Nilichukua jukumu la kuwapiga picha na nikawapelekea. Kisha sasa ikabidi tena waniwasilishe pale Eldoret.
Naam.
Nikaenda nikasaidika pale. So sasa swali langu ni hao kuku wakati wanaanza kudhoofika mwili kama wale wa kwangu waliokuwa wamedhoofika.
Naam. Naam.
Unapata wengine walikuwa wanafumba macho moja. Na kisha yanaanza kutoa kama usaha. So sijui hii shida itakuwa tu kwa hawa kuku ambao wametengewa katika chumba chao ama wale ambao nao wanatangatanga.
Naam.
Hebu kuweza kunielimisha mahala pale, maana bado ninafuga.
Naam.
Sindani Joseph nikiwa maeneo ya Nakuru.
Naam, shukrani sana kwa swali hilo. Mnaweza kumshauri vipi mwenzetu? Anasema amewafuga kuku kisha mara tu akaanza kudhoofika, mabwawa ndio hayo, alafu shingo inajipinda.
Kwanza kabisa napenda kumshauri kwamba ukiwa mfugaji inafaa uwe na uhusiano wa karibu na watu wa matibabu ya mifugo. Hivi kwamba unawafuata wakati wote wakupatie mawaidha, wakuambie jinsi unafaa ufanye chanjo, jinsi unafaa ufanye lishe bora. Na kwamba sasa ukiwa na tatizo lolote mara moja unamwita. Usiseme kwamba ni business yangu ukafuga peke yako. Maana sasa wakianza kufa si ndio utakimbilia sasa madaktari useme wamekufa, hata wamekufa wote. Na sasa daktari hapo atakuwa hana la kufanya. Lakini ukiwa na uhusiano wa karibu, ufugaji wako utakuwa ni mwema. Na vile amesema kwamba alipewa aina 6 za madawa. Tunapenda sana katika profession yetu kwamba mtu aende shambani, aende aone. Hasa kwa kuku, maana magonjwa ni tofauti. Vile tulivyosema hapo awali. Hata Dr. Yama amesema kwamba hizi dalili ambazo tumesema ni dalili za magonjwa mengi katika magonjwa ya kuku. Kwa hivyo ni vizuri daktari aende aone nyumba yote iko namna gani, kuku wote wako namna gani, achukue sampuli apeleke labda kwa maabara, achunguze, ndio aseme kwamba huu ni ugonjwa fulani, unaweza ukatibiwa na dawa fulani. Kwa hivyo tunapenda kumshauri mkulima kwamba afanye hivyo. Asijitibie mwenyewe wala asiende dukani kununua. Hata akienda dukani kununua awe ameambiwa na daktari kwamba nenda ununue dawa fulani. Naam.
Na unahitajika kupeleka daktari wa mifugo kuwaona mifugo wako baada ya muda gani? Unajua mara nyingi unasubiri. Sisi tuna mazoea, unangoja ukiwa mgonjwa ndio unaenda hospitalini. Sawa na mifugo, ukiona wamedhoofika ndio unaenda hospitalini.
Ukiwa na uhusiano mzuri, Ukiwa na uhusiano mzuri na kama unafanya kilimo cha biashara ambacho tunasisitiza siku hizi, labda uko na kuku wako 2000, wajua ni kuku wa thamani sana. Si utapenda daktari aje mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki mbili, ni wewe mwenyewe kusikizana na yeye tu.
Na kuna wengi ambao ni wakora pia. Atakuja pale atakwambia vitu ambavyo si vya kweli. Utajua vipi daktari ambaye ni halali amesajiliwa kuwa daktari wa mifugo?
Nafikiria nataka kuongezea vile mwenzangu amesema. Ni muhimu tukuwe na uhusiano na wale madaktari. Shida imekuwa hatujakuwa na uhusiano karibu na wale madaktari wa veterinary, wale wako karibu na sisi, kwa sababu vile umesema kuna shida na tunajua kuna wale tunaita quacks, wale wamejiingiza kwa hii biashara na saa zingine wanadhuru na wanaharibu biashara yako. Kitu muhimu ni kuidentify ule daktari, na vile unajua daktari ule amesajiliwa, Iko cheti ile amepewa na Kenya Veterinary Board, ID card, unaweza uliza, na nafikiria ni muhimu wakulima wajue, unatakikana kuuliza wakati wote unapo consult daktari wowote, muulize ile kadi yake amepewa na Kenya Veterinary Board, kwa sababu board iko na kadi zile wamepatia madaktari wale wa kufanya hii kazi, na ile kadi imepatia watu wale wenzetu wale wanaitwa veterinary paraprofessionals, wale wanatusaidia na hii kazi. Wakati wengine tukienda madukani, na vile alienda dukani na akapewa madawa sita, inaonyesha kwamba ule daktari ama ile duka alipoenda walikuwa wanajaribu jaribu, wanabahatisha ndio akampatia madawa mingi.
Wanabahatisha tu.
Kama ingekuwa daktari mzuri angeenda shambani aangalie. Na shambani si lazima daktari aende wakati wa ugonjwa tu. Zile viwanda ama wale wanafanya biashara mzuri ni watu wale wako na daktari wa karibu, ule anakuja maybe mara moja kwa wiki anafanya ile kitu tunaita flock health. Yani unaangalia ili ukiona dalili ya ugonjwa ama shida ikitokea una rectify kabla ile shida ikue ya hali ya juu.
Naam.
Yeah.
Naam, kabla hujaendelea tupokee simu nyingine kutoka kwa Kelvin ambaye pia anatupigia kutoka kaunti ya Nakuru. Hujambo?
Ujambo Zubeda.
Naam, shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako kwa wageni ni lipi?
Swali langu ni kwamba Zubeda, mimi ni mkulima, niko na kuku 360 na Jumamosi zilikuja kufanyiwa chanjo ya fullpox na typhoid.
Naam. Naam.
Baada ya kufanyiwa chanjo, kuku moja ilishindwa kutembea. Baadaye nilikuja nikagundua kuku moja iko na inashindwa kutembea, inajivuta chini, na tulipoamka Jumapili tulipata imekufa. Baadaye jana pia nikapoteza kuku tatu zikakufa mara moja. Sasa siwezi jua shida iko wapi. Nilikuwa nataka wataalamu hapo watusaidie na mawaidha kidogo.
Naam. Naam, shukrani sana Kelvin.
Yeah.
Watakujibu sasa hivi. Unaweza kumshauri vipi? Huenda hiyo chanjo ndio ilikuwa na tatizo au huenda kuna tatizo gani ambalo linasababisha kuku wake kufariki baada ya kupokea chanjo?
Ningeelezea Kelvin hivi, chanjo tunapatia wanyama, na hapo awali ulikuwa umeuliza kama kuna chanjo ya wanyama. Sasa umesikia kutoka kwa mkulima ya kuwa kuna chanjo ya kuku na iko ratiba ile inapatiwa na ile wanafaa kufuata wakati wa kufanya chanjo gani kuzuia ugonjwa gani. Ya kwanza ni chanjo ni ya kuzuia ugonjwa, si ya kutibu, ni ya kuzuia ugonjwa. Ya pili, chanjo zinapatiwanwa na njia tofauti tofauti. Inaweza wekwa kwa maji, inaweza pulizwa kwa hewa, ama inaweza dungwa. Kama hizi mbili amesema fowl pox na typhoid. Typhoid ni ile tunadunga kwa muscle. Na wakati wengine saa zingine inaweza dungwa vibaya, ile shindano igonge ile mshipa, na hiyo inaweza tuma kuku akue kiwete na ashindwe kutembea.
Naam.
Ya pili, chanjo baada ya chanjo, kwa sababu chanjo unajua hata kama kwa watoto tukitumia watoto kwa mfano, chanjo ni kitu hai na saa zingine inaweza kuwa na reaction. Unakumbuka wakati wa mtoto akipewa chanjo, saa zingine anapata joto na mama anaambiwa mpatie Calpol ama mpatie dawa ile joto ikue irudi chini.
Naam.
Mnyama akireact ni kuonyesha kwamba ile chanjo inafanya kazi. Mimi kama daktari ninaweza kuwa na wasiwasi ukipewa chanjo ikipatiwanwa alafu hakuna reaction yoyote, kwa sababu ni viini ama virusi zile hai na lazima zistue ule mwili ili mwili itengeneze ile kinga, na hiyo ni kitu muhimu. Ya tatu, hata kuku akifariki baada ya chanjo ni muhimu upeleke kwa daktari aangalie. Inaweza kuwa ni chanjo imeleta shida na ni iko process ya kuangalia hiyo. Inaweza kuwa kuku walikuwa already wanaanza kushika ile ugonjwa na ile chanjo imeharakisha tu ile ugonjwa kuonekana. Ni muhimu hizo kuku, na ningesihi Kelvin kwa sababu yuko Nakuru na Nakuru tuko na laboratory ya veterinary investigations hapo Nakuru, angepeleka zile kuku hapo waangalie, wa confirm kama ni chanjo ilileta shida ama kulikuwa na ugonjwa ilikuwa imeanza kushika kuku ndio imeenea.
Naam, ni ushauri mzuri Kelvin, wapeleke wale kuku waliofariki waweze kukaguliwa, ijulikane nini kilichosababisha.
Yeah.
Na tukiwa bado katika masuala haya ya chanjo, nakumbuka tulipoanza kipindi ulisema kwamba Kenya haitumii chanjo dhidi ya ugonjwa huu ambao tunaujadili hii leo. Kwa sababu gani? Na mkulima anaweza kuwakinga vipi mifugo wake iwapo chanjo kama hii haitolewi?
Kuna njia nyingi za kukinga huu ugonjwa ambazo tutaelezea baadaye, na hatupendi kuchanja kwa sababu huu ni ugonjwa ambao unaathiri biashara kwa njia kubwa na unaathiri ufugaji kwa njia kubwa. Sasa tukichanja tutakuwa tumeleta vile viini katika system yetu ya Kenya hivi kwamba hatuwezi kuprove kuhakikisha kwa mtu yote kwamba hatuna hivyo viini.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano mtu yote akija akichukua sampuli ya damu na achunguze, si ataviona? Kwa sababu vile daktari mwenzangu alivyosema ni kwamba chanjo huwa ni viini ambavyo viko live. Vingine viko live lakini vikazubaishwa kidogo, vikazubaa. Sasa mtu akija akafanya uchunguzi ataona hapa kuna ugonjwa wa homa ya ndege. Lakini haiko. Na vile vile ni kwamba ugonjwa ukiingia hatutaweza kutofautisha kati ya ugonjwa na chanjo. Ndio maana katika taratibu zetu nzuri sasa tumeona nafuu tusiweke chanjo. Ndio maana tukifanya sasa ile tunafanya sasa uchunguzi, tukiona hizo chembe chembe za virusi tutajua hizi ni za ugonjwa, si za chanjo.
Na kwa hivyo wakulima watawakinga vipi mifugo wao? Kwa sababu iwapo kuna wale wanaopakana na nchi jirani ya Uganda, sasa hii wana wasiwasi mkubwa sana, wanasema huenda mifugo wao wakaathirika na wakafariki na wakapata hasara. Watawakinga vipi mifugo wao dhidi ya kupata ugonjwa huu?
Njia ni nyingi.
Kuku ama mifugo wote wanapata huu ugonjwa? Kwa sababu nimeona jumbe nyingi zimetumwa. Mwingine anauliza iwapo ng'ombe wanaweza kupata ugonjwa huu ama ni ugonjwa ambao unaathiri kuku peke yake bila kuathiri mifugo wengine.
Kuku na ndege wote wa nyumbani.
Naam.
Bata. Yaani ndege wote wa nyumbani, si kuku peke yake.
Si ng'ombe na mbuzi na kondoo. Haya. Utakinga vipi kuku wako dhidi ya kuambukizwa ugonjwa huu iwapo chanjo haipo, chanjo haitumiwi?
Njia ya kwanza hivi vile tumesema ni kwamba tushaweka kizuizi kwamba tusiingize bidhaa za kuku kutoka Uganda. Njia ya pili, kwa vile tumesema kwamba ndege wa msituni wanatembea angani, mkulima azuie kuku wake kushikamana na ndege wa msituni.
Naam.
Kwa kuwaweka nyumbani, labda kwa fence ama kwa nyumba yao wenyewe. Na mkulima yeye mwenyewe pia azingatie usafi katika ufugaji wake, asiende katangamana yeye mwenyewe na kuku sana. Azuie pia kuleta kuku kutoka sehemu ambazo hazijui. Asiende labda atoke hapa Nairobi aende kuchukua kuku Thika kwa muda huu. Achukue kuku kama ni mayai, kama ni faranga kutoka mahali ambako kunafahamika na kuna uhakika.
Na wengine wetu ambao tumezoea, unabisha kwa jirani, unaambia nichinjie kuku mmoja uniletee. Unajua mlisema kwamba ni lazima muende maeneo ambayo yametambuliwa na kuidhinishwa, lakini sasa sisi tunatangamana katika jamii, unasema nichinjie kuku wako wawili pale uniletee.
Kwa ujumla si bora, si vyema kuchinja kuku ama mnyama yote ambaye amegonjeka, amekuwa ni mgonjwa. Kama unachinja kuku wako, unachagua njogu wako aliyenona ama kuku wako aliyenona mzima, umchinje na familia.
Naam. Na
lakini uone amekuwa mgonjwa sasa unasema wote utamchinja. Makosa hiyo.
Haya, Brian akiwa Masinde Muliro University anauliza, je, ugonjwa huu unachukua muda upi kuua kuku?
Ni wa haraka.
Ni wa haraka.
Ndio maana tunauzingatia namna hii.
Na tusome jumbe zingine. Nawapata vizuri sana nikiwa Mwingi kwa siku. Huyu ni Pastor Dan Musa Ngandi. Shukrani sana kwa kutazama. Mwingine hapa Mwinyi River, niko eneo la Garsen, anauliza huo ugonjwa ndio unajulikana kama kideri?
Hapana.
Kideri Newcastle.
Kideri ni ile tulisema awali inaitwa Newcastle. Lakini nataka pia nirudi hapo nyuma kidogo. Hiyo ugonjwa, hizi viini ziko aina mbili. Iko ile inaitwa highly pathogenic, ile inaua kuku kwa haraka, na iko ile inaitwa low pathogenic, ile inaweza kaa na kuku atapika chafya, atakuwa na respiratory problem bila kuona. Lakini kitu muhimu ni wakati wote ugonjwa ikitokea, hakikisha imeangaliwa na imetatuliwa ni ugonjwa gani. Yeah.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba Waziri wa Afya Cleopa Mailu anazungumza kwa sasa, huenda anazungumza kuhusu mgomo wa madaktari ambao umekuwa ukiendelea. Tupate anachokisema Mailu, kisha tutarejea katika studio.